Naam.
Wewe ni miongoni mwa wasanii wa kongwe na mpaka kusema sasa hivi Bongo Flava imefika hapa, mafanikio makubwa ni moja hapo, wewe pia umechangia mziki kufika hapa. Game ya sasa hivi, mziki ambao unafanyika kwa sasa hivi kwako wewe Bwana Misosi unauonaje, hususan mziki huu wetu wa kizazi kipya, tofautisha na ule ambao tulikuwa tunafanya miaka ile ya mwaka 2000 mpaka sasa hivi?
Mziki kiujumla, mziki ni ule ule.
Mm.
Mziki uko kiupana sana.
Mm.
Fasihi simulizi, fasihi andishi na mambo mengine, lakini mziki ni ule ule. Japo tunasema tuna spread vipi, tunapeka vipi ujumbe wetu kwa hadhira, hicho ndio kikubwa. Tungo zetu, tungo za zamani kidogo hapo nyuma, na tungo za sasa hivi tofauti ipo kubwa, kwa sababu sasa hivi wao wanasema ni muziki wa biashara, ndio mnavyoita hata nyie media nasikia mnaita hivyo, muziki wa biashara.
Yes.
Lakini naamini hata sisi ndio tumefanya muziki huo ukawa biashara, kwa sababu tulipeleka kwenye ujumbe, japo hata kama tunaburudisha, tutaelimisha, tutahamasisha. Kwa hiyo ulikuwa muziki huo wa biashara mnaosema, tumeuanza sisi kuutengenezea mazingira ya biashara mabradha zetu, na tukaendelea nao sisi hapa kati. Lakini sasa hivi imekuwa kwamba watu na sasa wanakopi na kupaste hadi miziki ya upepo, na maanisha miziki ya kupita. Kama leo unavyosikia leo kuna mapiano, si watu wote pia wanataka kufanya bongo flava hiyo ya mapiano, kitu ambacho ni sawa kwenye mziki, inaweza kufanya hivyo, lakini lazima tuwe na ID yetu tusiipoteze.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo kitu tofauti ninachokiona sasa hivi ni mziki wenye ladha ya Big G, Bubblegum flavor, na mziki ambao ulikuwa unaishi, ambao ndio sisi ambao tunaofanya na tunaendelea kufanya jamani.
Okay, kipi ambacho sasa hivi labda kwa wasanii ambao ni chipukizi ambao wanafanya mziki kikweli, ambapo umezungumzia ni kweli mziki sasa hivi umekuwa kama Big G fulani. Kipi ambacho kinakosekana sasa, namna ya jinsi ambavyo huenda labda wanaweza kafanya kama mkifanya nyie enzi hizo?
Tunaweza tukaswitch ndio, tukaenda na wakati, lakini tukafanya miziki ambayo inawezekana inaishi. Na maanisha muziki wote, muziki wowote ambao unaishi ni ule ambao unamshika binadamu, yani moja kwa moja utaenda kutouch hisia zake, utaenda kukamata hisia zake. Huo muziki lazima utaishi tu, amini usiamini. Lakini muziki ambao utaenda tu utarekodia pale pale studio, unapewa mdundo, unarekodi bla bla, ni muziki ambao utapita kama ulivyorekodi. Lakini muziki ambao utaumiza kichwa, utatulia, utacompose, amini ninachokwambia, muziki ambao utaukaa na kuumizia kichwa, kupeleka kitu kwa jamii ambacho kitaishika jamii moja kwa moja, iwe kwenye kuburudisha, iwe kwenye kuelimisha, iwe kwenye kuonya, iwe kwenye kuhamasisha, huo muziki utaishi.
Okay, lakini sasa hivi tunaona kwa baadhi ya wasanii wa kongwe pia na wao wamekuwa wakifuata upepo wa muziki huu ambao tunao sasa hivi. Kwa kuwa unalizungumziaje hili?
Sijajua Wakongwe ni Wakongwe gani na wakina nani, na sijafuatilia hicho. Ila mimi ninachokijua ni kwamba kama wanafanya basi naamini wanafanya kwa sababu ya mapenzi yao tu ya sasa hivi na misukumo. Haswa kuna baadhi ya studio labda unaweza kaenda, brother, kwa nini? Unajua sasa hivi brother ukichana sasa hivi kama ulivyokuwa unaimba mabinti wa Kitanga, yani kuna zile hisia potofu. Ila naamini usiamini, watu mtaani wanasikiza muziki wowote mzuri.
Mm.
Yaani muziki ulio mzuri wowote watu watasikiliza tu. Haijalishi utaimba wewe kwa lugha gani. Ziko nyimbo zimeimbwa kwa kilugha na zikahiti babu. Kuna nyimbo nyingi tunacheza leo hatujui hata maana yake. Si umenielewa?
Yeah. Yeah.
Sembuse nyimbo ambayo unaisikia na kusikia message.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naendelea kusema kwamba hata kama tukiimba hizi flavor, tuimbe flavor, tunaweza hata unaosema wasanii wa zamani wamefuata upepo, it's okay. Tunaweza tukaufuata upepo, tunaita upepo wa trending, si ndio? Lakini tukaufuata, lakini tukawa tuko modern, lakini hatujapoteza ule uhalisia wetu, si umenielewa?
Okay.
Kama ukisikiza nyimbo yangu na Stamina ya mwisho ile inaitwa Ipepe, nadhani umeona.
Yeah.
Kama ukisikiza nyimbo yangu pia nilifanya na 16 inaitwa Muziki.
Okay.
Nataka niwaambie mashabiki wanaopenda muziki wakasikilize pia muziki, nimeongea nini kuhusu muziki. Kwa hiyo tunaweza tukafanya mabadiliko fulani kwamba ukamsikia Bwana Misosi, yaani ukawa unasikiza muziki fulani unahisi ni muziki gani, lakini unamsikia Bwana Misosi ndani, sio?
Okay.
Unanielewa?
Okay.
Huo ndio ubunifu, lakini sio kabisa tupoteze uhalisia kabisa, tupoteze kabisa kwamba unamsikia Bwana Misosi anafanya ya mapiano moja kwa moja lile na South Africa afanye nini?
Okay.
Leo mimi nikifanya hivyo, tujiulize kwanza. Kwanza hata hizi nyimbo zetu sisi tunazofanya mapiano yetu hayapigwi huko kwao. Sijui unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo sidisi ni muziki, sijadisi, ila naongelea hisia yangu kama Bwana Misosi. Yes.
Bwana Misosi, hujawahi kuwaza naye kufanya mapiano?
Hapana.
Hapana, sijawaza, lakini lolote linawezekana. Ndio maana nikasema unaweza ukafanya kitu kama hicho kina sound kama mapiano, ukafanya modern, ukatia mumo bongo flavor yetu.
Yeah.
Kuna namna ukikaa na producer, producer ni ana produce, au sio? Anazalisha, au sio muziki. Kwa hiyo mkikaa mkatengeneza kitu fulani, wapenzi wakakipenda tu. Kuna miziki brother mingine hata haichezeki lakini imehiti.
Okay. Yes.
Nikutolee mfano, nyimbo ya mdogo wangu Kala Jeremiah, ile nyimbo yake. Asante nini leo ni siku nyingine. Ilikuwa haichezwi hata klabu, inawezekana hata radio mlikuwa mnacheza mara moja moja, lakini ni nyimbo ambayo imembadilishia maisha yake, lakini ilikuwa haipigwi na watu wanasema haichezeki.
Yeah.
Kwa hiyo sio kila mziki watu watake kucheza. Sometimes unaweza ukatulia ukasikiza mziki mzuri tu, mtu akapata message yake. Dunia iko hivyo. Kuona unachokipenda wewe sio mimi nitakipenda brother.
Okay. Okay.
Mama.
Bwana Misosi, sasa ukiangalia kwa ngoma zako ambazo umezitoa, ukiangalia kwa mfano umefanya collaboration na Stamina, umefanya collaboration na 16, hawa ni wasanii ambao tunajua kwamba ni hawa ambao umewatangulia kwenye game. Tulikuwa tunategemea labda collaboration zako ungekuwa unafanya labda kama vile na Wagosi wa Kaya, kina Professor J, wakina Juma Nature, lakini umekuwa ukidili na vizazi vipya sana.
Hata hivyo vizazi vipya vinatutafuta sisi, sijui kama unajua, na wewe utabidi waulize wale nini tatizo mnawafuata wakongwe.
Okay.
Mziki uko hivyo, mziki uko hivyo brother, tunashirikiana. Leo mimi nimefanya ngoma na Chameleone, sio, unanielewa?
Yeah.
Lakini Chameleone ni old school tu kama mimi, umeelewa?
Yeah. Okay.
Leo mimi nimefanya ngoma na Redsan, natoa mfano Kenya, kipindi ambacho tunaanza kuvuka boda mipaka ya Tanzania. Kama ulikuwa ulijui, katika wasanii labda watatu kuanza kuvuka boda.
Yeah.
Hata leo unaona watu hao wanao trend leo YouTube namba 1 wanavuka boda, sisi ndio tumewa inspire, sio, umenielewa?
Yes. Okay.
Sasa kitu kama hicho. Kwa hiyo ni katika hali ya kuangalia tu mashabiki wako, kwa sababu unataka kufanya muziki aina gani, unataka kufanya kitu gani? Leo mimi kufanya muziki na dogo yoyote anayefanya vizuri na hata asiyefanya vizuri lakini ni mkali pia ni muziki.
Okay.
Sio kwamba tunafanya kwa sababu yule anatafuta akutoe, hapana.
Okay.
Nitoke vipi? Nilishasema na nyinyi mkanipa nafasi. Sasa natafuta nini zaidi?
Yes.
Si umeelewa? Kwa hiyo ni katika kutengeneza base ya muziki mzuri basi. Leo mimi naweza nikamwangalia dogo, nikasema mdogo wangu Barnaba nikimchukua akafanya bridge hapa tutafanya muziki mzuri. Basi hivyo tu.
Yeah. Okay.
Tunachohitaji ni muziki mzuri. Basi mimi kama mimi ukiniuliza katika maisha yangu nahitaji muziki mzuri, ndio maana muziki wangu unaishi.
Okay.
Jamani.
Yes. Okay, tuizungumzie ngoma yako ya muziki.
Naam.
Ni moja ya ngoma kubwa tu ambayo inafanya vizuri sana Radio Fadhila FM.
Asante sana, asanteni sana ndugu zangu.
Okay, kwa wale ambao wanakusikiliza sasa hivi Bwana Misosi, labda wanaweza ukawaambia ngoma hii wanaweza kaipata vipi labda?
Kiufupi, mimi napenda kuambia mashabiki wangu wasiendelee kujiuliza Bwana Misosi yuko wapi. Kwenye platform zote za digital muziki wangu huo upo kule. Wakitaka kunisupport Bwana Misosi waende kutafuta muziki wangu kwenye Spotify, wakienda Boomplay, wakienda digital platform zote muziki wangu upo. Lakini kitu kingine, wanaweza kaingia kwenye page yangu ya Instagram wakanifollow pale. Wakiandika Bwana Misosi underscore TZ, Bwana Misosi underscore TZ, wanifollow pale mashabiki wangu, tupige story, wasizidi kuulizana Misosi iko wapi. YouTube pia account yangu iko active kabisa, yani content zangu kibao nimeziondosha pale. Wanaweza kaingia kwenye YouTube account yangu, wakiandika tu Bwana Misosi atakuta YouTube account yenye picha yangu, hiyo ni official account. Wasisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Facebook pia nipo, wakiandika Bwana Misosi TZ wataniona pale. Kila peji za dunia leo mimi nipo. Kwa hiyo tusiulizane Misosi yuko wapi. Ni follow. Njoo tupige story ili ujue Bwana Misosi yuko wapi. Na chakula tayari nimekipika. Kwa haraka haraka naweza nikakwambia na bonge la msosi nataka niliweke mezani watu waweze kujipakulia wenyewe wasikie ladha ya Bwana Misosi.
Unataka kusema kwamba kwa mwaka huu sasa utakuwa umekaa vipi kwa Bwana Misosi?
Nadondosha tu pini, pini juu ya pini, lakini kikubwa nachowapa angalizo.
Yeah.
Sitotoa bubblegum flavor, lakini nitatoa mziki mzuri. Hata kama ni watu wachache wataupokea, lakini watasema jamaa katoa bonge la nyimbo.
Yes.
Hicho ndo tunachokihitaji. Tunahitaji kufanya mziki mzuri ili kesho tuweze kuinspire wengine. Lakini tukisema tu para papa hello, hamna mziki bro.
Bwana Misosi, mimi nikushukuru sana brother.
Asante sana.
Okay, shukrani sana, kazi njema bro.
Mungu awabariki sana.
Amen.